Serikali ya Tanzania imetuma timu ya wataalamu masuala ya ulinzi na usalama kwenda nchini Afrika Kusini kuchunguza madai ya kwamba Watanzania wawili wanashikiliwa nchini humo kwa tuhuma za kuhusika na jaribio la kutaka kumuua mshirika wa zamani wa Rais Paul Kagame wa Rwanda, Luteni Jenerali Faustin Kayumba Nyamwasa.
Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Bernard Membe amemweleza mwandishi wetu Marin Hassan mjini Dodoma kuwa uchunguzi huo ukikamilika matokeo yake yatawekwa hadharani.
Saa kadha baada ya moja ya shirika la habari kubwa kabisa duniani AFP kutangaza kuwa Watanzania wawili wamekamatwa wakihusishwa na jaribio la kumuua Meja Jenerali Nyamwasa, mmoja wa washirika wakubwa wa Rais Paul Kagame aliye uhamishoni nchini Afrika ya Kusini, serikali ya Tanzania inatangaza kwamba inatuma timu maalumu ya kuchunguza tukio hilo nchini Afrika ya Kusini. Bernard Membe, waziri wa mashauri ya kigeni.
Lakini tumetuma timu kule ya viongozi wa juu wa serikali wa vyombo vya ulinzi na usalama ili kushirikiana na ubalozi wetu kuwabaini Watanzania wanaosemwa ni wawili ambao wamehusika na jambo hili, si mmoja, wawili. Wanakwenda kuwachunguza, kuwabaini, kuangalia passport zao na kila kitu, ili tuambiane ukweli kama ni kweli Watanzania au ni watu feki au ni watu wanaotumia jina letu ili kutuchafulia katika ulimwengu. Na mimi naahidi pamoja na serikali tutausema ukweli wa jambo hili.
Meja Jenerali Nyamwasa ni kati ya wale waliokuwa katika kikundi maalumu nchini Rwanda chini ya Paul Kagame kikiitwa Men of Mille Collines, yani wanaume kutoka nchi ya milima 1000. Amekabiliwa na jaribio la kuuawa nchini Afrika Kusini. Ilishtua ulimwengu na hata Tanzania kuhusishwa raia wake, serikali inasema imeshtuka sana.
Serikali ya Tanzania ilishtushwa sana na taarifa hizi, lakini naomba Tanzania tuvute subira. Tuko huko Afrika ya Kusini, tunafanya uchunguzi na tutatoa taarifa kweupe na bayana. Ni jambo ambalo limetuudhi, limetushangaza na tunalifanyia kazi.
Balozi wa Rwanda nchini Tanzania Fatma Ndagiza ananukuliwa kwamba uhusiano wa nchi yake na Tanzania ni mzuri. Na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa kimataifa Bernard Membe anasema baada ya uchunguzi Afrika ya Kusini mambo yatawekwa kwenye macho ya walimwengu, lakini uchunguzi wenyewe unasubiriwa. Marina Hassan Marin, TBC, Dodoma.
Jeshi la polisi nchini limeunda timu ya watu wanne itakayochunguza kitendo cha askari polisi wake Suzana Kabanza kujiua kwa kujipiga risasi jana akiwa kituo cha polisi wilayani Tarime mkoani Mara.
Mkuu wa jeshi hilo la polisi Inspekta Jenerali Saidi Mwema ametangaza uamuzi huo hii leo mbele ya waandishi wa habari, ambapo amesema timu hiyo itaongozwa na kamishna wa operesheni Paul Chagonja na itatoa matokeo yake ndani ya wiki moja kuanzia leo. Anet Andrew alihudhuria mkutano huo.
Ya Tarime mkoani Mara, ambako mwili wa askari polisi wa kike Suzana Kabanza aliyekuwa amepangiwa kazi ya kuelekeza msafara wa Rais Jakaya Kikwete ulihifadhiwa baada ya kujiua kwa kujipiga risasi baada ya kuelekeza eneo lisilotakiwa msafara huo uliokuwa unaelekea Ikulu ndogo ya Tarime. Mkuu wa Jeshi la Polisi nchini Inspekta Jenerali Saidi Mwema amewaeleza waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa marehemu Suzana mara baada ya kufika kituoni alichukua silaha na kwenda kujifungia katika ofisi ya mkuu wa kituo, na wenzake walipomfuata alifyatua risasi mlangoni na baadaye ikasikika risasi nyingine ambayo inadhaniwa kuwa ndiyo iliyomsababishia kifo na hivyo kutangaza hatua waliochukua.
Sikuja kukanusha yaliyosemwa, nasema tumekuja kuunda tume ili ikatupe habari, ili tupate habari moja, tusiwapotoshe wananchi.
Mwema amesema timu hiyo ya watu wanne pia itachunguza kifo cha askari polisi Noel Jenga aliyejiua jana wakati akiwa kazini katika chuo cha polisi Kurasini jijini Dar es Salaam na kuacha ujumbe kuwa amejiua kwa hiari yake.
Sasa ukichukua zote zile, bado hii timu ndo ikienda itatupa version moja ya mwisho, nini kilitokea. Kwa sababu la kwanza tumesikia kajipiga risasi mahabusu. Sasa hivi umesikia hili la kwangu nililokuambia. Sasa na ile ukusikia? Si tumelisikia jamani? Sasa hadithi ni nyingi, ipi tutaconfirm? Ndio maana tunapeleka tume. Hii tume ikienda in a week time tutajua tukio moja lililotokea katika hizi hadithi nyingi tulizonazo, hadithi ipi ya kweli.
Matokeo ya timu hiyo yatatolewa baada ya wiki moja. Anet Andrew, TBC1, Dar es Salaam.
Katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi wa reli nchini TRAU, Sylvester Rwegasira, ameiomba serikali kuharakisha mchakato wa kuweka menejimenti ya wazawa katika kampuni ya reli nchini TRL kama ilivyoahidi.
Rwegasira ametoa kauli hiyo zikiwa zimepita takriban wiki tatu baada ya kumalizika kwa muda uliotangazwa wa kuingia kazini kwa menejimenti mpya ya TRL, ambapo awali ilitangazwa kuwa itaanza kazi tarehe 15 ya mwezi uliopita. Maria Kapalasula ana taarifa zaidi.
Matatizo lukuki yaliyokuwa yakikabili kampuni ya reli nchini TRL yalisababisha serikali kuchukua hatua mbalimbali za kuinusuru kampuni hiyo, ikiwemo ile ya kutangaza kuwa itabadili menejimenti ya kampuni hiyo na kutangaza kuanza kazi kwa menejimenti ya wazawa kama ilivyokuwa ikipendekezwa na wafanyakazi wa kampuni hiyo. Taarifa zilieleza kuwa menejimenti ya wazawa ingeanza kazi tarehe 15 ya mwezi uliopita, lakini kwa mujibu wa Sylvester Rwegasira, katibu mkuu wa TRAU, ahadi hiyo bado haijatekelezwa.
Mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kwamba hiyo management ya Watanzania haijakuwepo, haijaingia kufanya kazi. Sababu ambazo zinatolewa hatuna uhakika nazo, lakini walikuwa wanatuambia kwamba hizo ni kwa sababu majina na mapendekezo yalikuwa yamepelekwa juu State House. Kwa hiyo baada ya hapo ndo yalikuwa yaje kwa maana ya kuletwa kama appointment.
Lakini vipi kuhusu madai kuwa treni ya abiria iliyokuwa ikifanya safari yake kutoka Dar es Salaam kwenda mkoani Kigoma ilipata hitilafu mara kwa mara njiani?
Kwamba locomotive toka mwanzo serikali inajua kwamba hazina uwezo wa kuweza kuoperate. Yani reliability ya zile locomotive ni kwamba zinahitaji repair ya hali ya juu sana. Kuna vipuri ambavyo vinatakiwa ambavyo serikali kama ingekuwa inataka kweli kwamba tufanye kazi ambayo ni ya kutosheleza, ni lazima itoe pesa ya kuweza kuweka vipuri vipya katika hizo locomotive.
Maria Kapalasula, TBC1, Dar es Salaam.
Rais Jakaya Kikwete amefanya ziara ya kikazi mkoani Mwanza na kutembelea kisiwa cha Ukerewe. Pamoja na mambo mengine, amesisitiza umuhimu wa umeme kwa maendeleo ya viwandani nchini. Mwandishi wetu Richard Leo aliyekuwa katika ziara hiyo ametumia taarifa ifuatayo.
Rais Kikwete ameeleza kwamba suala la umeme katika maendeleo ya Tanzania ni muhimu, hasa katika suala zima la viwanda vidogo vidogo vijijini, na amewahakikishia Watanzania kwamba serikali itajitahidi inavyoweza kuhakikisha kwamba umeme unawafikia wananchi jinsi bajeti ya nchi itakavyokuwa inaruhusu. Lakini akatoa changamoto kwamba pale ambapo miundombinu inawekwa, wananchi wawe wa kwanza kuilinda na kuitunza. Lakini pia akasisitiza swala la kulipia ankara za umeme kila mwezi, na akaeleza kwamba katika kisiwa cha Ukerewe, kisiwa cha Ukara nacho kitapata umeme baada ya kufanyika upembuzi yakinifu wa kuweza kupata umeme kwa kutumia umeme wa upepo, ambapo kufikia mwaka kesho mwezi Juni utafiti huo utakuwa umekamilika na hivyo kuwezesha wananchi wa kisiwa cha Ukara nao kunufaika na umeme. Rais Kikwete amekamilisha ziara yake ya mkoa wa Mwanza kwa kumaliza ziara hiyo kwa kuwapongeza wananchi na kusisitiza kwamba swala la ulinzi na usalama katika Ziwa Victoria, serikali imeamua kupambana na uhalifu ambao umekuwa ukijitokeza. Richard Leo, TBC1, Nansio, Ukerewe.
Waziri Mkuu Mizengo Pinda leo ametembelea maonyesho 34 ya kimataifa ya biashara na kusema kuwa elimu zaidi juu ya dhana ya kilimo kwanza inahitajika kwa wananchi ili waweze kuitekeleza kwa vitendo na kuleta tija kwa taifa.
Waziri Mkuu amesema kituo kinachotoa huduma kwa wawekezaji wa ndani TIB kimeshakamilisha taratibu zote za kutoa mikopo na kinachosubiriwa hivi sasa ni kituo hicho kuanza kutoa elimu kwa wananchi, huku akisisitiza wawekezaji wanaotaka kuwekeza katika sekta ya kilimo wapewe nafasi. Taarifa zaidi na Eti Kusiluka.
Ziara ya Waziri Mkuu Mizengo Pinda katika maonyesho ya 34 ya kimataifa ya biashara yanayoendelea katika viwanja vya Mwalimu Nyerere hapa jijini Dar es Salaam, ambayo yameingia katika siku ya 8. Banda la kwanza kabisa alilotembelea Waziri Mkuu ni banda la Kilimo Kwanza, ambapo alilazimika kuzungumzia mikakati ya kuwezesha dhana hiyo ya Kilimo Kwanza, ambapo amesema ni vizuri kuwawezesha wawekezaji katika sekta ya kilimo ili kuondoa vikwazo vya kilimo na kusonga mbele.
Iko sekta binafsi ambayo wakipewa nafasi hapa pengine wanaweza kufanya makubwa zaidi kuliko hata tunavyofikiria. Tukaamua lile TIB sasa tuitumie kwa kuanzia pale, kwamba sasa ngoja tutumie TIB kama kianzio chetu.
Fanya juhudi kubwa pale, kaingiza vihela kidogo, bilioni 30 na zaidi kidogo, lakini tunajua hazitoshi. Ndio maana tukaanza kuzungumza na serikali ya China, jamani, njoni mtusaidie tuwekeze hapa kwa kiasi kikubwa zaidi, ili benki sasa iweze kufanya kazi inayotakiwa.